Mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nyandarua Faith Wairimu Gitau amewataka viongozi wa kisiasa kuzingatia kuboresha maeneo yao na kuepuka matamshi yanayoweza kuleta mtafaruku nchini. Aidha, Faith Gitau aliyesema hayo huko eneo la Kanamba, eneo bunge la Kinangop, alipokuwa akisambaza hundi za basari kwa wanafunzi wanaohitaji fedha hizo kutoka eneo hilo. Aidha, aliwataka wakuu wa shule kutowarudisha nyumbani wanafunzi kwa madai ya malimbikizo ya karo, akisema wanapaswa kuwaruhusu kuendelea na masomo hadi watakapopata ufadhili.
Maina. Justus Maina noe Ngai nĩ mwega.
Mimi kama mama county leo niko na basari kwa sababu niliiweka ndio watoto wakifungua shule niwalipie, lakini unakuta basari zingine zimechelewa, kama tuseme basari za wajumbe za governor pengine imechelewa kidogo. Kwa hivyo nahimiza headmasters, principals, badala ya kufukuza watoto waende kwa wazazi na hawa wazazi hata hawana nguvu, afadhali kuita hawa wazazi mkuje muelewane vile hii school fees italipwa.
Na saa hii muundo ambao tunapewa pesa, sio lazima upate pesa. Wanafunzi wengi wana apply lakini hawapati. Lakini wakati huu tuko na furaha kuu kwa ajili ya mheshimiwa wetu kwa sababu amekuja na akatusaidia kutupea hizo bursaries. Kwa hivyo zitatusaidia sana sisi kama wanafunzi wa vyuo vikuu.
Mimi nashukuru sana. Hapa nimekuja na mtoto wa kutoka Nyandarua School for the Deaf wa PP2 na sasa naenda PP third 1, na ninafurahi sana kwa vile kiongozi anatusaidia. Nashukuru sana.